Bye, vipi hali? Niliombwa na mwanafunzi ataka yoga kwa mtu wa miaka 40, kuanzia miaka 40. Asikuwa ni beginner, kwa hiyo tunaanza kwa ndio kwanza beginner. Sasa unakaa kitako, unanyosha miguu, unaweka mikono yako pembeni, alafu unanyosha, unavipinda vidole, unashusha pumzi, unavipinda vidole, alafu unanyanyua, unapinda vidole, unanyanyua vidole vinaelekea darini, unapinda, unaelekea darini, unapinda, unaelekea darini mara tano. Alafu unashusha pumzi, unanyosha miguu vidole mbele mpaka unasikia stretching, yani vifundo vinaleta habari. Vile vile unashusha pumzi, unavinyosha, unavuta pumzi, unarejesha juu, unashusha pumzi, unavinyosha vile vile mara tano. Alafu unazungusha clockwise, 1, 2, 3, 4, 5. Alafu unabadilisha anti-clockwise mara tano vile vile. Alafu unapandisha magoti peke yake, visahani vya magoti unavikaza, unavipandisha juu, unaachia, unapandisha juu, unaachia, unapandisha juu, unaachia mara tano vile vile. Alafu unakunja mguu wa kulia, ukishusha pumzi unaleta goti kwenye kifua, alafu unaunyosha, unakunja, unanyosha, unakunja, ukishusha pumzi, ukivuta pumzi unaunyosha vile vile mara tano. Raundi zote kwa leo tutafanya tano tano, lakini unaweza kufanya 5, 10, mwisho ni 21, 25. Na unapofanya jitahidi uti wa mgongo uwe umenyooka. Ukimaliza hapa unaanza mikono. Mikono yako kama huwezi kunyosha miguu, umeshanyosha kwa muda mrefu, unaweza kukunja ukakaa mkao chuoni au mkao wote ambao mwenyewe unakuridhisha. Kwa hiyo unaanza unanyanyua vidole vya mikono, unavuta pumzi, unanyanyua vidole vya mikono, unanyanyua juu, alafu viganja vinaelekeana, unakunja, unakunjua, unavuta pumzi, unakunja ngumi, unashusha pumzi, unakunjua, unakunja, unakunjua, unakunja, unakunjua. Alafu unavielekeza chini. Ukishusha pumzi vidole vinaelekea chini, ukivuta pumzi juu, chini, juu, chini, juu, chini, juu. Alafu unafanya ngumi, unasokota nje mara tano, ndani mara tano. Na wewe vinafanya kazi viganja tu. Alafu ukimaliza unageuza mikono yako juu, unavuta pumzi, unashika mabega, unashusha pumzi, unanyosha vile vile mara tano. Alafu unavuta pumzi, unafanya mabega, unanyanyua vifundo vyako vinagusana, unavuta pumzi, unanyanyua juu, unazungusha kwa ufike nje pembeni, alafu chini unashusha pumzi, unavuta pumzi juu, unashusha pumzi chini, unavuta pumzi juu. Vile vile hii unaweza kufanya mara tano au mara tatu. Juu kwa nje, sasa unatoka nje unaingia ndani, 2, 3. Ukifika hapo unarudisha tena vile vile, unanyosha mikono, viganja vinaelekea chini, unashusha. Unashusha pumzi kidevu kwenye kifua, unavuta pumzi juu, unashusha pumzi, kichwa kinaenda nyuma. Vile vile hii unafanya raundi tano, mara tano. Alafu unatizama upande wa kulia, ukishusha pumzi mpaka mwisho inapofika shingo, unavuta pumzi, unarejea mbele, unashusha pumzi kushoto vile vile mara tano. Alafu ukimaliza unazungusha, unashusha pumzi, unakuja kulia, unavuta pumzi nyuma, kushoto, bega la kushoto, shusha pumzi kidevu kwenye kifua, bega la kulia, vuta pumzi nyuma, bega la kushoto, shusha pumzi. Na hii vile vile unafanya mara tano, mizunguko mitano. Vile vile uhakikishe mabega yako yametulia, yako chini, na inayokwenda ni shingo tu. Alafu unakuja center, alafu unaanza tena vile vile.
Shusha pumzi, kidevu kwenye kifua, bega la kushoto sasa, vuta pumzi nyuma, bega la kulia. Unakwenda vile vile mizunguko mitano. Ukifika center, unanyanyua kichwa juu, unafungua macho kwa nguvu, lakini hakikisha kipaji chako paji la uso halikunjani. Kwa hiyo unafungua macho kwa nguvu, alafu unayafunga. Unafungua macho kwa nguvu, unahesabu mpaka 30, sekunde 30, alafu unapepesa. Alafu unafungua mdomo kwa nguvu, alafu unashusha mdomo, unaufunga na kufumbua. Unavuta pumzi, unafungua mdomo, alafu unashusha pumzi tena mara moja. Ukimaliza hapo, unakunja miguu taratibu, unakuja zako juu. Hapa unafuatia ni sun salutation, lakini kwa sababu sitafanya leo hapa, ukishajua tu kama ni sun salutation, unafanya sun salutation mara 8. Tukimaliza mara 8 ndio tunaanza mazoezi yenyewe. Na mazoezi yenyewe una imagine kwamba umesimama katika kuta mbili za kioo. Kwa hiyo unauhamisha uzito wako kutoka upande wa kulia unakuja mguu wa kushoto, na mguu kona nne, pembe nne za mguu ziwe zimedidimia chini, lakini vidole visikamate mkeka. Unanyanyua mguu wako, vidole vinakuwa chini, kisigino kinakanyaga ugoko kwa ndani, goti na mwili la kwa sasa. Alafu unavuta pumzi, unaweka mikono yako kwenye kifua. Kwa kwanza unaweza kuanza hapa, lakini mkishakaa sawa, unanyanyua mikono juu na unatazama mbele, kidevu chako kiwe sawa na ardhi, kwa usiiname wala usiinue juu. Unatazama mbele na masali zako za uso unazipumzisha. Unaweza kufanya tabasamu hapo. Unakaa kwa sekunde 30 au pumzi 5, alafu unashusha pumzi. Hii ni tree pose. Unaushusha mguu wako kama kawaida, unafanya upande wa kulia, wa kushoto vile vile, uzito unaleta kushoto. Unaanza hapa. Kama una matatizo ya moyo unabaki hapa. Kama huna matatizo ya moyo unanyanyua mikono yako juu, unakamilisha mti wako, na wewe mwenyewe unasimama kwenye ardhi kama mti. Unashusha pumzi, unateremka tena kwenye kifua, mikono yako sana kifua, unashusha chini, alafu unashusha mguu. Inafuatia ni asana ya pili ambayo kwa wanawake wa miaka 40 wanaweza kufanya bila tabu. Unapiga hatua kubwa. Kwa kawaida hatua hii inatakiwa viganja vyako, vifundo vya mikono viwe sawa na vifundo vya miguu, lakini kama hutoweza unaweza kupunguza kwa kuanza, na miguu yako inaelekea mbele. Kiuno hapa na mgongo uelekee mbele, usipinde. Unashusha pumzi, viganja vyako unavielekeza mbele, alafu unavuta pumzi. Ukishusha pumzi, unaleta mkono wako wa kulia kwenye goti la kulia, alafu unageuka nyuma, unatazama mkono wako wa kushoto, unavuta pumzi, unarudi juu, unashusha pumzi, mkono wako wa kushoto unakuja ndani ya goti la kushoto, unatazama mkono wako wa kulia, unakuja juu. Na inatakiwa mkono wa chini, mabega na mkono wa juu uwe mstari mmoja. Macho yako yanatazama mkono wako ambao uko juu, alafu unarudi juu, viganja vyako vinaelekea chini tena, unakunja mguu wako wa kulia, unapiga hatua kwenye mguu wa kushoto, alafu unateremsha mikono. Inayofuatia ni forward fold au chair. Kwanza unaanza chair pose, Utkatasana. Kwa hiyo unapiga hatua, miguu yako inakuwa sawa na mapaja, ina maana katikati ya magoti uache nafasi ya ngumi moja. Miguu yako ielekee mbele, iwe sawa sawa, isitoke nje, iwe imeelekea mbele. Unavuta pumzi, unanyanyua mikono yako juu, tumbo unalitia ndani, uti wa mgongo unauvuta kabisa, yaani unaanza kuanzia hapa kiunoni unapandisha mpaka kwenye mbavu za mwanzo, floating ribs.
Ukishusha pumzi unainama mpaka chini, unavuta pumzi, unarudi juu. Unashusha pumzi, unainama, unavuta pumzi, unarudi juu. Unashusha pumzi, unainama, unavuta pumzi, unakuja juu. Unavuta pumzi, unainama, unavuta pumzi, unakuja juu. Unashusha pumzi taratibu, unateremsha mikono. Ukimaliza hapa, ikiwa mwili wako unakubali, unatanua miguu yako upana wa mkeka, alafu vidole unavielekeza nje kwa huna matatizo ya magoti. Kama una matatizo ya magoti, vidole vitaelekea mbele. Alafu unatia ndani fupa la kiuno, unalitia ndani, tumbo unalitia ndani, alafu unalivuta juu. Unanyanyua mikono, unaleta sawa na mabega, unashusha pumzi, unachuchumaa. Lakini unapochuchumaa hakikisha unachuchumaa uzito paja la kushoto na kulia linakuwa sawa sawa, alafu unakamata, unaweka viganja pamoja, uti wa mgongo unaunyoosha, mabega unayashusha chini, unatazama mbele, kidevu sawa na ardhi. Hii ni Malasana au kwa wazungu inaita goddess pose, sisi tunaita kuchuchumaa. Wale ambao wakati tulikuwa na vyoo vya kuchuchumaa hawana tabu kukaa hivi hata wakifika umri wa uzeeni. Lakini sasa hivi tuna vyoo vya kukaa kitako, kwa mishipa yetu ya miguu inakuwa inakaza. Kwa hiyo hii inasaidia sana hata kupataji wa choo, wazazi wanawake ambao mimba yao ziko katika stage ya mwisho au karibu ya kujifungua, hii inasaidia kumteremsha mtoto. Baada hapo unakaa kama dakika zako dakika moja, unaelekeza miguu yako mbele, unakaa kitako chini, unanyosha miguu. Ukishanyosha miguu, vidole vyako vinaelekea juu, unavuta pumzi, unanyanyua mikono yako juu, unashusha pumzi Pawan Muktasana, unashuka chini unapofika, lakini wewe unapinda kwenye mapaja, yani kwenye mapaja, sio mgongo juu. Ukivuta pumzi juu, ukishusha pumzi unaenda chini, ukivuta pumzi juu, ukishusha pumzi chini, ukivuta pumzi juu, ukishusha pumzi chini, ukivuta pumzi juu, alafu unashusha mikono, unaipeleka miguu yako. Kawaida inakuwa tunafanya mguu mmoja, lakini kama mtu hawezi, unakalia kisigino, uzito unaleta huko, alafu unaukunja na mguu wa pili. Lakini kama mtu hawezi, anaweza kukunja miguu yote upande mmoja, alafu akaileta nyuma. Inayofuatia ni Ustrasana. Ustrasana ni camel au ngamia. Unaweka mikono yako chini ya kiuno hapa, yani vidole vinakuwa kabisa katika matako. Unavuta uti wa mgongo juu kama kawaida. Back bend au kupinda nyuma inatokea kuanzia pingili ya chini hapa mpaka kwenye floating ribs. Kwa hiyo wewe unapinda juu, huku chini unavuta, unavuta, alafu unashusha pumzi, unapinda nyuma, unavuta pumzi, unakuja juu, unashusha pumzi, unapinda nyuma. Na hii vile vile muhimu mapaja kuyapeleka mbele vile vile mara 5. Kama nilivyosema unaweza kufanya mara 25 ukitaka, alafu unashuka unakaa kitako katika miguu. Kwa wengine hii inakuwa ni ngumu kwao, kwa hiyo ikiwa ni ngumu unaweza kutumia mto au tofali ukakaa hapa, itakusaidia vile vile. La, unaweza bila hivyo itakuwa ni vyema zaidi. Ukimaliza hapa unakunjua mguu mmoja baada mwingine. Hapa tunafanya twist, lakini twist yake ni simple twist. Kwa hiyo unakunja miguu kama mkao wa chuoni, unakalia sit bone, unavuta pumzi, unanyanyua mikono juu, unanyanyua uti wa mgongo juu, hasa kuanzia kiunoni mpaka kwenye floating rib. Alafu ukishusha pumzi, mkono wako wa kushoto unakuja nje ya paja la kulia na mkono wa kulia unakuja nyuma ya mgongo, unatizama mbali juu ya bega la kulia. Hapo unakaa kwa dakika 1 mpaka 3, alafu unavuta pumzi, unarudi juu, unashusha pumzi, unapinda mkono wa kushoto. Kumbuka kwamba unapinda kuanzia kwenye kiuno, kwenye tumbo kwenda juu, sio chini. Kwa hiyo unapinda juu kifua. Ukitizama inakuwa ni sasa wana mafigo, kwa hiyo hii inatoa sumu kwenye mwili. Na saa zote jaribu Kuregeza na kuvuta pumzi kwa puani, ujjayi breathing. Alafu unavuta pumzi unakuja mbele, unashusha pumzi, unateremsha mikono yako chini. Ukimaliza hapa, unakunjua miguu kama kawaida, unakunja mguu wa kulia, unakalia kisigino, alafu wa kushoto. Alafu kutoka hapa unakaa mapaja na magoti, magoti na mapaja sawa sawa mstari mmoja, na viganja na mabega mstari mmoja. Uti wa mgongo unaonyoosha, tumbo kidogo unatia ndani. Na ukivuta pumzi, pingili mkia unaelekeza juu, uti wa mgongo unauzamisha chini, unanyanyua kichwa juu. Ukishusha pumzi, pingili mkia inaelekea chini, unatunisha uti wa mgongo, kidevu kinakuwa kwenye kifua. Hii inaitwa cat and cow, paka na mbwa na ng'ombe. Inasaidia sana kwenye matatizo ya kuumwa na mgongo, inasaidia vile vile kupumua. Kwa unavuta pumzi juu, unashusha pumzi, kidevu kwenye kifua. Na vile vile unaweza kufanya mara 5. Ukimaliza hapa, unalala chini. Miguu yako inakuwa vidole vinaelekea nyuma, unaweka mikono yako vifundo chini ya mabega, unanyanyua kifua juu, lakini kumbuka mabega yako yawe chini, usiyanyanyue, yawe chini, umeyashusha chini. Kidevu sawa na ardhi. Hapo utakaa dakika 1 mpaka 3 kama zinakuruhusu wewe mwenyewe, lakini kwa kuanzia na shauri ufanye dakika 1. Ukimaliza unaleta mikono yako pembeni ya maziwa hapa, unavuta pumzi, unanyanyua kifua juu, alafu unanyanyua na miguu juu, na miguu yako iwe pamoja. Vile vile unakaa hapa sekunde 30 au pumzi 5. Alafu unashusha pumzi, unateremsha chini. Ukimaliza hapa unageuka, unalala chali. Ukishalala chali, mikono yako unaweka pembeni ya mapaja, unavuta pumzi, unanyanyua mguu wa kulia juu, unashusha pumzi chini. Juu, kichwa kiwe kiko chini, shingo, mgongo vimetulia kabisa. Jaribu kuwa na tabasamu. Kwa unaweza kufanya mara 5. Alafu unafanya mguu wa kushoto, unavuta pumzi juu, shusha pumzi chini, unavuta pumzi juu, unashusha pumzi chini, juu, chini, juu, chini, vile vile mara 5. Alafu unajaribu kama una matatizo ya kuumwa na kiuno sana, unatia mikono chini ya mgongo hapa, chini ya kiuno, viganja vinaelekea chini. Unavuta pumzi sasa, unanyanyua miguu yote miwili juu, unashusha pumzi chini, kichwa, shingo, mabega yawe yapo katika mkeka, yani umetulia kabisa. Alafu unatoa. Hii ni mazoezi ya tumbo, kwa hiyo logic yatakuwa yanafanya kazi kwenye tumbo hapa, na wewe akili yako inakuwa kwenye tumbo. Ukimaliza hapo unapumzika shavasana kwa dakika 1. Alafu ukimaliza unaleta miguu pamoja, unakunja miguu yako, visigino uweze kuvikamata kwa mikono. Alafu upana wa magoti uwe upana wa ngumi moja. Unadidimiza vidole vyako kwa shahada chini, unavuta pumzi, unanyanyua kiuno juu, pingili baada ya pingili mpaka kiuno kinakuwa juu, unashusha pumzi, unateremka chini. Na hivi vile vile unafanya mara 5. Ukimaliza unanyanyua miguu yako juu, kama inawezekana unaweza kupinda magoti kidogo, lakini kama inawezekana miguu inakaa sawa sawa, unakamata hapa kwa muda kidogo, alafu unakunja magoti kwenye kifua. Kama inafika kwenye kifua kabisa sawa, hayafiki unaacha hapo palipo popote. Mabega yako unashusha chini, kichwa unakipumzisha. Ukimaliza unanyosha miguu, unalala kwenye shavasana. Shavasana inaanza dakika 5 hadi dakika 10, na fokasi yako inakuwa kwenye kupumua. Unasikiza pumzi zako, ukivuta pumzi tumbo linakuja juu, ukitoa pumzi kitovu kinaenda kwenye uti wa mgongo. Ukivuta pumzi mpaka unamaliza dakika Zako 5 au 10, unaweza kuwasha music mwepesi au bila music. Ukimaliza unakamatisha miguu yako kabisa pamoja pamoja, miguu na mikono, unanyosha mikono kwenye kichwa, unajinyosha, kisha unakunja magoti kwenye kifua, unalala ubavu wa kulia kama mtoto ndani ya tumbo kwa muda. Unaweka mkono wako wa kushoto mbele ya kifua, unainuka. Kisha inuka, unakaa. Kuna mikao mingi, huu unaitwa Sukhasana. Unaweza kukaa huu juu ya mto au vyovyote mwenyewe, au Vajrasana, hero pose, au kwa beginner, hii ndio kitu ambacho nitakuwa na mshauri zaidi. Au unaupachika mguu wako wa kulia au kushoto, unachomeka vidole ndani. Huu vile vile ni mkao mwingine. Au mkao mwingine ni lotus, ambao kwa beginner sio rahisi. Kwa hiyo tunaweza tukauacha huo. Unaweka mkono wako wa kulia kwenye tumbo, mkono wako wa kushoto juu ya kifua. Kwa hiyo ukivuta pumzi kwanza tumbo linakuja juu, alafu kifua kinakuja juu. Ukishusha pumzi kifua kinaingia ndani na kitovu kinaingia kwenye uti wa mgongo. Mwanzo unaweza kuhesabu pumzi 4. 1 2 3 4, alafu unatoa 1 2 3 4. Kwa beginner hii inatosheleza, huhitaji zaidi. Na huku macho yako umeyafumba, uso wako una tabasamu jepesi. Ukimaliza mizunguko yako 8, unafikisha viganja vya mikono, unapakusa uso. Tumemaliza, namaste. Natumai video hii itakusaidia kwa wale ambao wanawake wenye miaka 40, wanaoanzia miaka 40 hawajafanya yoga au mazoezi yoyote. Na kama utaipenda video hii, share na vile vile subscribe katika YouTube ili uniunge mkono na ifike sehemu nyingi, tupate watu wengi, tupate hii elimu ya yoga ambayo ni ina miaka mingi na inasaidia kwa mtu yoyote na afya yako vyovyote ilivyo, unaweza kuadapt ukafanya mazoezi haya bila kupata madhara, iko na hadhari na una mtu anakusaidia. Asante. Namaste.